Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Pumzika kwa amani our legend Cpwaa. Bana Cpwaa amezaliwa Machi 2, 1982 Tanzania hapa hapa, na Cpwaa jina lake halisi ni Ilunga Khalifa, mtoto wa pekee wa malkia wa Kiafrika Mama Sofia Ali. Jina la Cpwaa lilitokana na jina lake la utani la shule ya upili, nazungumzia sekondari, ambapo walikuwa wakimuita kwa kifupi CP, ambalo linamaanisha mtu muhimu. Alijulikana na wengi kama mfalme wa Bongo Crack na Beti Boxy Master. Alianza muziki wake akiwa na miaka 14 ikiwa ni mwaka 1996. Alijiunga na kikundi kinachoitwa Parkland mnamo 2003 na wakatoa albamu yao ya kwanza Nafasi Nyingine. Hapa nazungumzia yeye na Sumali. Tunamshukuru Mungu kwa kila alichoifanyia tasnia ya burudani. Ilunga Khalifa Cpwaa 1982 up to 2021. Aendelee tu kupumzika kwa amani. Wameonekana kuumizwa wengi. P-Funk Majani ameweza kuposti giza kwanza bila kuandika chochote, lakini akaja akaposti mshumaa and then akaandika "May your soul rest in peace my brother, may condolences to the family. I heart but it is God's wish. You have always been a lawyer, a friend and a brother to me. You shall be missed and never forgotten my brother." Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika P-Funk Majani, lakini pia Hamisa Mobetto na yeye hakuwa nyuma wala hakuwa mbali sana, ameweza kuposti picha ambapo tulijua kuna kitu ambacho alikizinduaga Hamisa Mobetto ambacho kinaitwa Hatua na Mobetto, ambapo alialika baadhi ya watu ambao wapo vizuri sana katika kuelimisha ili kuweza kuelimisha hicho kitu ambacho yeye alikuwa amekiandaa. And then pia mmojawapo alikuwepo ni Cpwaa katika hiyo siku ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha hiyo akiwa pamoja, lakini katika siku hiyo and then akaandika hivi: "Wakati tunaanzisha Hatua na Mobetto, tuliwatafuta watoa mafunzo mbalimbali kuja kuzungumza na wajasiriamali. Tulipomtafuta Cpwaa hakusita hata sekunde moja kuja kushiriki nasi. Tena siku ya event alifika mapema sana kabla hata ya waendesha mafunzo wengine. Kwa wajasiriamali waliohudhuria watakumbuka vizuri mafunzo yake ya soko mtandano, digital marketing na I think alikuwa akimaanisha mtandaoni. Nimesikitika kusikia mwenzetu ametangulia mbele za haki, ilhali tulikuwa tunapanga tufanye event nyingine hivi karibuni. Tunashukuru kwa mafundisho ulioyatoa siku ile na tutayafanyia kazi. Rest in peace brother. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Hamisa Mobetto katika basi kuhakikisha pia anaendelea kumkumbuka marehemu Ilunga Cpwaa ambaye ametutoka siku hii hapa ya leo, huku mdogo wake ambaye ni mtoto wa baba mkubwa pamoja na baba mdogo. Cpwaa ni mtoto wa baba mkubwa na mdogo wake huyo akiwa ni mtoto wa baba mdogo ambaye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Basi ameongea kwa masikitiko na amesema Cpwaa ameumwa wiki 2 nyuma zilizopita na alikuwa akisumbuliwa na limonia, na pia ugonjwa huo wa limonia uliwahi kumsumbua sana enzi za utoto wake, lakini alipokuwa mtu mzima hajawahi kusumbuliwa tena, ndo imemfikia hivi karibuni ambapo pia alikaa hospitali na alizidiwa, wakampeleka hospitali moja kwa moja, alikuwa ICU. Lakini anasisitiza zaidi, siku ya jana walikuwepo na babake mzazi na Cpwaa na ndugu wengine wengi, lakini ilifika mahali ikabidi tu wenyewe waweze kuelekea nyumbani na wakamwacha Cpwaa. Lakini pia mishale ya saa 9 za usiku mdogo wake huyo aliweza kwenda hospitali na akapewa taarifa hizo kwamba ndugu yake huyo Ameweza kuiaga dunia. Msiba kama tulivyokujuza awali upo Magomeni Mikumi kwa mama yake mzazi na C PWAA, na atazikwa siku hii hapa ya leo saa 10, na wamesema tu endapo kuna kitu chochote ambacho kitasababisha msiba huo ama mazishi hayo yasiweze kufanyika siku hii hapa ya leo, basi watatoa taarifa moja kwa moja, pia tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Tuendelee tu kumwombea aendelee kupumzika kwa amani.